Na mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, siku ingine njema Mungu ameifanya ili tuwe hapa kwenye studio zetu za OTUMAI TV, na kumbuka ndani ya OTUMAI TV tunaendelea kukuletea kipindi almaarufu Mambo Hubadilika.
Hubadilika.
Kwa hivyo tena leo tunataka tukuchambulia mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakibadilika kuanzia enzi zile. Ulimwengu tunayoishi lazima mambo yakuwa inabadilika. Leo wewe upo, kesho haupo. Tunajua ulikuwa mtoto, umekuwa kijana na huenda umekuwa mzee. Kwa hivyo unapokaa jua mambo inabadilika, ama vipi mwenzangu?
Swadakta kabisa, ni ukweli kabisa, na mambo huzidi kubadilika kila kukicha. Naam.
Ndio hivyo sasa, mambo hubadilika na tunaanza pale pale, twajua watufahamu na twashukuru sababu kutufuatilia na hata pia kuwa mfuasi wetu mzuri na kujifunza mambo hubadilika ndani ya OTUMAI TV.
Tumai TV.
Kwa hivyo leo tunakuletea mambo kadhaa, lakini tunaanza na jambo ambalo upande wa matibabu. Leo taka tukuchambulie mambo vile ilivyokuwa wakati ule wa kitambo na wakati wa sasa kuhusu matibabu. Kwa hivyo upande wa matibabu kumekuwa na mabadiliko mengi mengi sana, na karibu ili tukuelezee. Kwa hivyo karibu mwenzangu ili kufungua ajenda ya leo ama mazungumzo ya leo kuhusu vile mambo yamekuwa ikibadilika upande wa matibabu.
Naam, barabara kabisa na mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV. Karibu sana kwa kipindi chetu ambacho ni Mambo Hubadilika. Bila shaka leo hii hapa tumejiandaa ni kwa ajili ya kipindi chetu cha Mambo Hubadilika, tukisema kwamba haswa tukirejelea pale enzi za kale katika mambo ya matibabu. Ukilinganisha na sasa hivi mambo yamebadilika sana. Kwa nini niseme hivyo? Enzi za kale mimi nakumbuka vizuri, tulikuwa tukitumia mizizi, matawi na hiyo bila shaka ndio ilikuwa inatumika kwa wingi zaidi.
Mhm, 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 mhm,
Hiyo ndio nyanya zetu walikuwa wanatuambia chukua jembe, nenda pale ukachimbe, ukatoe mizizi ama ukatoa ngozi kwa mti, alafu kisha ikachamshwa.
mhm,
Kama wewe unahisi kichwa, sio sasa hivi unakimbia kwenda kutafuta painkiller.
mhm, mhm,
Painkiller ya kale, my friend, ilikuwa ni dawa ya kienyeji.
mhm,
Yes. Bila shaka na ungeweza kuitumia dawa hiyo, ungepona hapo hapo.
mhm. Kwa hivyo tunaona upande wa matibabu sasa tumeanza kufunulia ya kwamba tumesikia kulingana na maelezo yake ya kwamba watu wa kitambo sana walitegemea mambo na kienyeji ama halmaarufu jina lingine inaitwa mitishamba.
Yes. Shamba.
Kwa hivyo tunaona vile ametaja mizizi, utashangaa mizizi ni nini? Mizizi ni mitishamba ambayo kungekuwa na mti fulani alafu wangechimba mzizi pale chini, alafu huenda ingechemshwa ama huenda ingegongogongwa tu, alafu wanampa.
Kabisa.
Na vile amesema watu wa kitambo walikuwa watu hodari ama walikuwa ni watu ambao wana nguvu nyingi, kwa sababu walikuwa na afya nzuri, kwa sababu vyakula vyao havikukuwa na kemikali kama sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hivyo magonjwa hayakukuwa sana, sababu hii mizizi ambayo tunaeleza ama mitishamba kulikuwa unakunywa hata kabla haujakonjeka, si ndio?
Mm. Kabisa.
Sasa tuanzie pale, tunaona hata mimi nakumbuka kweli siku moja nikiwa naweza umwa na tumbo, singekimbia kwenye duka la dawa, lakini wangekimbia kwenye ndizi kule na wagonge gonge matawi fulani, na ukikunywa hivyo hivyo tumbo linapoa pale, hata kama ulikuwa unaendesha ile gari lingine lile unalifahamu.
Ya ile yani kuharisha yani, ina maana inakuharisha.
Eh, eh, ya sasa tuanzie pale mwenzangu, unahisi ni kwamba mambo yalibadilikia wapi mpaka sasa hivi mtu akiumwa na kichwa kidogo anakimbia kwenye duka la madawa, na hata siku hizi inauzwa hata kwenye vioski.
Ndio. Yes.
Unasikia kuna madawa aina tofauti tofauti, lakini yote ni kama kemikali, sababu tena wanasema yanahatarisha pia, ukitumia sana mwili izoee, tunakuwa na mashida, lakini ile mitishamba hakukuwa na shida kama hizo. So nataka tuelewe ama tujue yalibadilikia wapi, ama unahisi vipi? Unahisi mambo yaliharibikia wapi ama yalibadilikia wapi?
Bila shaka mimi ni kwa kulingana na utafiti wangu.
Mhm,
Mambo haya yote yalibadilika ni kwa ajili ya watoto kuweza kusoma na pia vile vile sisi kuweza kuacha utamaduni.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na kumbuka kwamba kuacha utamaduni ama kuacha mila ni mtumwa, eh?
Mm. Mm. Mm.
Sijui nitatumia lugha hii ama tuache tuseme vipi?
Ni sawa, bora tu faida kwa mtazamaji ili aelewe.
Naam, yes.
Jambo muhimu ni kueleweka.
Ni kueleweka.
Yes.
Ye, kwa nini niseme mwacha mila pia ni mtumwa?
Mhm.
Tuliacha mila zetu na tamaduni zetu tukaweza kufuata zile za kizungu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Mzungu alikuja hakutaka ile kazi ngumu ile ama ya kwenda kupambana na mchanga kufanya hivi.
Mm. Mm.
Ndiposa akaanza kuanza kufanya utafiti.
Mm. Mm.
Wakati aligundua kwamba huyu Mwafrika ama huyu binadamu ama huyu mkoloni alikuwa anatumia mitishamba, akaanza kufanya ile kitu inaitwa uchunguzi ama utafiti, ndio akaweza kupata kuna zile chembe chembe zile ambazo zilikuwa zinatibu kichwa.
Mm. Yes. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Yeye akaweza kufanya mixing ama kuchanganya kuchanganya na mambo yake ili iweze kuwa ile dawa ya duka.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yes. Ukweli ni kwamba hata sasa hivi haya madawa yote tunayotumia ya pale dukani ama pale hospitalini, pia vile vile unajua wameweza kufanya utafiti, wameweza kupata chembe chembe.
Mhm. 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 Yes. Mm. Mm.
Kuna chembe chembe ambazo zimetoka katika mitishamba, ndio imeweza kufanya nini?
Mm. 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 Mhm. Mm.
Wameweza kuichanganya na zile kemikali zingine, imeweza kuwa dawa.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba wewe unaikunywa maji yenyewe yale ambayo yamechamshwa ya mizizi, wewe uko umetibika kwa ufasaha kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini?
Mhm.
Dawa ya kizungu huwezi linganisha na dawa ya mitishamba.
Okay, kwa hivyo wewe unahisi ya kwamba hii ni mambo ya kizungu ama ni wazungu walileta hii mabadiliko.
Yes. Naam,
Hiyo ni kulingana na utafiti wako na kulingana na mtazamo wako, lakini mimi naweza kuwa kinyume kidogo na wewe nikisema enzi hizi na enzi za kitambo kuna mabadiliko, na mabadiliko yametokea wapi?
haswa. Mhm.
Watu wamekuwa wasomi sana, watu wamekuwa wasomi, hata si wazungu peke yao, mbali ni kila watu wengi wamesoma, sababu kitambo watu hawako wamesoma.
Naam,
Wangetumia ile dawa lakini wangefanya kwa kubahatisha, yaani huwezi jua dosi ni kiwango gani, huwezi jua mtu anahitaji kiwango gani, lakini siku hizi ama sasa, sababu watu wamesoma na tumekuwa na watafiti wengi, vile umeeleza kidogo ya kwamba wanaweza chukua hiyo mizizi na wakaenda wakaweka katika mashini na wakachanganya, alafu baadaye wakatoa ile dawa, wanajua hii inatumika katika sehemu fulani.
kabisa.
So mimi nahisi ya kwamba ni masomo ama ni usomi imekuja na imerahisisha. Unaona kitambo hakukuwa na vipimo sababu nataka nikuulize mwenzangu, ungejuaje ni malaria unayo? Ungejuaje ni typhoid unayo? Ukisema kichwa inakuuma, hiyo wanajua tu ni kichwa kinakuuma, si ndio? Lakini hiyo kichwa kimeletwa na shida fulani. Kwa hivyo walienda wakafanya utafiti, na hata vile tumesema mambo hubadilika, mambo ikabadilika ya kwamba kuna mashini ya kukupima, wanajua kwamba wewe unaugua malaria ama unaugua typhoid ama pneumonia ama whatever ama yoyote kadhalika, si ndio? Alafu sasa wakaleta hiyo matibabu na wakaweka katika kwenye maduka ya kuuza dawa. Kwa hivyo kwangu sioni kama ni vibaya, but vile umeeleza ni vyema kwa ushauri wako ama ushauri wetu, ni vyema pia kurudi kwa wale wa Kongo waliokuwepo na kuelewa hiyo madawa. Hata mimi huwa najaribu kuhisi ya kwamba I wish ningeelewa, ningejua hizo madawa inasaidia kuboost immune na watu hawakuwa wadhaifu sana, bali walikuwa watu wenye nguvu. Wewe mtazamaji utatueleza mabadiliko, wewe unahisi vipi? Lakini hayo ni yetu yale ambayo tumefanya utafiti, vile mambo yamekuwa ikibadilika, ndio sababu tumekuwa na kipindi ya kwamba mambo hubadilika, au vipi?
Ni ukweli kabisa, na pia vile vile kuna swali ambalo umeniuliza, eh.
Yes. Mm. Yes.
Wale wakongwe wangeweza kujua vipi kwamba wewe unahisi ama unaumwa kichwa wapi?
Mm, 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 mhm,
Wale wakongwe walikuwa wamebobea by the way.
mhm, mm,
Manake angekuguza ama angetega sikio lake katika mwili wako.
mm, mhm, mm,
Yes. Hata kama uko na problem ya ama shida ya tumbo, angetega sikio lake kwenye tumbo lako mpaka angekuambia kwamba wewe una minyoo mingi zaidi ama wewe una tatizo hili, na kisha ataanza kukuhudumia vile vile kwa ufasaha kabisa.
mhm, mhm. Yeah. Ni ukweli kabisa, ni ukweli kwa sababu Hata wamama wamama wajawazito, kungekuwa na mama mkongwe pale mtaani, so angeenda na akafanyia huyo mama masaji mpaka hata akaeleza huyu mtoto ni kijana ama huyu mtoto ni msichana ama huyu mtoto amekaa vibaya, na angeweza kumwelekeza ndani ya kusikiza mpaka wakati wa kujifungua inakuwa vizuri sana, kwa sababu walikuwa naweza fikiria tu ama naweza hisi ya kwamba ilikuwa ni katika hali ya ni kama talent, yani kama vipawa waliokuwa nao watu wale wa kitambo, tofauti na watu wa sasa, sababu watu wa sasa hivi wanatumia masomo, hawatumii ile hali ya kuhisi ama ya kufanya utafiti, lakini hao wangefanya hivyo.
Naam. Yes. Kabisa. Kabisa. Naam. Ni msichana ama wa kike. Kabisa. Ya, kabisa. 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 Naam, kabisa. Masomo. Kabisa. Naam.
Alafu.